Asante kwa kuichagua Tumaini TV. Unaweza ukamshirikisha ndugu, jamaa na marafiki katika ukurasa wetu wa YouTube. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube na kubonyeza alama ya kengele. Asante kwa kuichagua Tumaini TV.
Asubuhi amefufuka.
Familia ya waimbaji ni ya Vitus Mvamba, mkazi wa Tabata Bima jijini Dar es Salaam. Kazi na maisha yanaendelea, lakini Mvamba anakumbuka sehemu ya uimbaji maishani mwake.
Mke mwema anapatikana sehemu njema kwangu, na mimi wakati naimba kwaya na kuangaza angaza macho, ulikuwa umefika wakati tayari kwamba natakiwa nioe niwe na mke, sio? Nikaona aliyoko pale ambaye ni Beti ananifaa. Hatua niliyochukua ni taratibu za kawaida zile za kuwafuata wazazi, na baadaye nimfuata padri wangu ambaye alikuwa wakati huo Father Ben paroko, alikuwa paroko msaidizi, nikamweleza mazingira yalivyo.
Ndiyo Mvamba, kwa uzoefu huu hata watoto ni tunda la kwaya. Katika makuzi yake, kwaya ni sehemu ya ratiba ya siku, na hii ni karama ambayo ametumikia kwa miaka na mikaka.
Ikifika wakati wa kuimba mida ya saa 11, kusema kweli, akili yangu yote inakuwa kwenye kwaya. Cha kwanza, mpira baadaye. Niko tayari hata niangalie marudio, lakini nimeenda kwenye zoezi, nimepata faida. Na nikikosa, kwa mfano niko kibaruani, nikahisi natakiwa kuwa mahali pa zoezi sasa hivi, alafu muda huo unapita sijafanya, najisikia kama kuumwa, yani nafsi inanisuta kwamba nimekosa kitu kizuri ambacho hata pengine naangalia au nasikiliza mpira hainiingii. Nahisi nimekosa kitu ambacho mimi natakiwa nikifanye.
Beti ni mke wa Mvamba na wamejaliwa watoto watatu. Yupo katika familia ya wanakwaya na anatambua jukumu la kuwasaidia watoto kurithi kipaji hiki.
Mimi tangu ninaolewa nilikuwa kwenye kwaya. Kwa siku zile za Jumamosi na siku zile ambazo watoto wangu wanakuwa nyumbani hawaendi shule, ninahakikisha kabisa ninakwenda nao mazoezi. Hiyo ni tangu ndiyo maisha ambayo nimewekea.
Watoto katika familia hii nao ni kama baba, ni kama mama. David ni mtoto wa kwanza, ndiyo mpiga ngoma hodari kanisani. Mama yake ni shuhuda wa kipaji hiki.
Mtoto wangu mmoja amekuwa ni mpiga ngoma kwa namna ya pekee, na katika hili naomba niliongeze sana kwa sisi wazazi. Kwa mfano huyu mtoto wa kwanza mimi sikuwa ninajua kabisa kwamba ana karama ya kipaji cha kupiga ngoma, lakini tangu amezaliwa alikuwa akikaa nje anachukua mangoma, mandoo anayaweka pale anapiga. Lakini sisi wazazi, sababu tulikuwa hatujui na hatujui kufuatilia karama za watoto, tulikuwa tunampiga sana, bwana acha, unatupigia kelele. Lakini ninakumbuka siku ambayo sitokaa niisahau. Siku moja tulikuwa kanisani tunaimba kwa yetu, piga ngoma hakuwepo. Kilichotokea na mtoto, kwa sababu alijua sisi tulikuwa tunamkataza nyumbani, mbaya zaidi siku hata sisi wazazi hatukuwepo kanisani, yeye alikuwepo. Alichokifanya ni aliruka akaenda kwenye benchi la ngoma. Alipopiga ngoma kila mtu kwenye kwaya alishangaa, na watu walikuja kuniuliza, huyu mtoto umemfundisha wapi? Hakuna ambaye alikwisha kumfundisha, lakini tangu hapo amekuwa ni mpiga ngoma na wengi.
David mwenyewe anasema nani amemfundisha kupiga ngoma?
Hamna mtu alinifundisha kupiga ngoma, lakini ni kipaji changu tu ambacho Mungu alinijalia.
Hakika Mungu ndiye mpaji wa vyote. Joseph Kasmir ni mwalimu wa kwaya Mtakatifu Josefu, parokia ya Kristo Mfalme Tabata, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ni kwaya ambayo familia ya Mvamba inaitumikia. Kwa uzoefu wake na kwaya hii, ana mengi ya kutueleza kuhusu uimbaji.
Katika sayansi hii ya uimbaji, ina maana tunatumia zile nota ili aelewe mwanakwaya ni kwamba kuna mazoezi maalum kwa ajili ya kuweka sawa. Lazima tukae nao kwanza na kuanza kufundisha mazoezi ya sauti, baadaye tunaenda kuwatenga, kuanza kuwaweka sawa. Sauti ya kwanza unaifundisha, sauti ya pili, baadaye unakuja unaunganisha na sauti ya tatu, ya nne, ukiunganisha unatoka kuna saundi mziki mzuri wa kumsifu Mungu.
Heri gani huitwa baba ya.
Ndiyo inatoka sauti nzuri kabisa ya kumsifu Mungu. Mfumo wa uimbaji una namna zake katika sayansi ya uimbaji.
Sauti ziko katika mfumo ambao umeandaliwa na wenzetu wataalamu wa mwanzo kabisa kabisa, kwa sababu kipindi cha nyuma huko kulikuwa na vitu vinaitwa sofa ambazo hizo zikitumika katika makanisa yale ya wenzetu. Sasa kwa sasa hivi tuna nota zile za nota za virungu, kwa ndio tunatumia ule mtiririko ule kwa ajili Ya kuandaa na kuitegemeza vizuri utume wetu wa uimbaji.
Yosefu mtakatifu, lilinde kanisa lako takatifu, liombee lisiangamie kwa dhambi zetu.
Mvamba pia ni mwenyekiti wa kwaya hii. Uendeshaji wa kwaya unahitaji rasilimali. Je, kwaya hiyo inajiendeshaje kupata mahitaji yake?
Kuhusu sare, kila mmoja sana amekuwa akijichangia mwenyewe na ni mara chache mno kwa inahudumia. Na wakati mwingine pia tuwashukuru wazazi wetu waamini ambao ni walezi wetu wachache ambao wanatusaidia wakati fulani. Tukiwaendea, tukiwaambia shida zetu, wamekuwa ni wepesi. Tunaenda kurekodi, saa nyingine tumekwama kiasi chochote, wanatusaidia. Tunaenda ziara, saa nyingine tunakuwa tunaomba magari, usafiri wanatupatia. Wakati mwingine tu inatokea kwa tunataka kuenjoy hata sisi kama kikundi kukaa pamoja na labda kunywa soda, tukiwaendea wanatusaidia mambo kama hayo.
Germanus Gervas ni mwalimu msaidizi wa kwaya Mtakatifu Joseph. Mbinu wanazotumia walimu hawa katika ufundishaji ni sehemu ya kukuza kipaji cha kila mwimbaji wa kwaya hii. Kusoma tabia na mwenendo wa mwanakwaya ndiyo mbinu ya mwalimu Germanus Gervas ili waweze kuimba vizuri.
Kabla ya kuanza kufundisha, ukishasoma kila aina ya kwamba huyu yuko katika mazingira gani, na ndivyo unaweza kuanza kutoa somo la kufundisha. Maana vinginevyo unaweza ukapishana nao. Kuna wa haraka haraka, kuna wa taratibu. Sawa sawa. Ehe. Kwa hiyo ukishasoma darasa lako vizuri, na ndivyo unaanza darasa kufundisha. Lazima wataandika kidogo. Sasa yategemeana, aweza wakaandika au wasiandike kulingana na jinsi wewe umekuja na programu gani.
Mwenyekiti Mvamba anasemaje juu ya sare kupanga nyimbo za ibada ya misa takatifu ili waumini waweze kuimba kwa pamoja kanisani?
Ukiingia kwenye kwaya kuna utaratibu ambao wanakuwa wanafanya, na kama vikundi watu wachache wachache tunashikana mkono, ikitokea kwamba mtu mwenzetu hana tunamfanyia hiki na tunampa muda. Kwa mfano umejiunga leo, unakaa miezi mitatu, baada ya hapo utasajiliwa kuwa mwanakwaya kamili. Kwa hiyo hata upatikana uniform taratibu taratibu unapata. Kwa hiyo si kwamba ukijiunga na kwaya lazima uwe na uniform zote.
Yosefu mtakatifu, lilinde kanisa lako takatifu.
Tukiimba watu wote, watu tuko kama 30 35. Tukiimba 35 tunaambukiza watu wengine kanisani wataweza kuimba. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni mara chache sana nyimbo ngeni inakuwa labda ile nyimbo ya mwanzo ama nyimbo ya katikati, hizo ninajikuta mara nyingi naweza kama mpya, lakini nyingi ni zile zile ambazo ni kila Jumapili zinaweza kuimbika tu.
Je, anawaambia nini wale ambao wanaotamani kuingia kwenye kwaya? Yapi maoni yake kwa waumini?
Ningewashawishi wanunue hizi albamu wakati zile wasaidie, wakati wao hawana muda wa kuja kufanya mazoezi kanisani. Ukinunua albamu ukija kanisani tayari kwa kupitia kule nyumbani au kwenye gari yako umefanya mazoezi. Tukiimba kanisani au unashiriki na wanakwaya kuimba. Na pia vile vile niwakumbushe wanakwaya tujitahidi kurekodi nyimbo ambazo ni rafiki na waumini tunazima kanisani ili watu waweze kushiriki kwenye misa.
Sara Peragi ni mwanakwaya wa Mtakatifu Joseph. Lakini ni nani aliyemvutia kujiunga na kwaya?
Ilikuwa ni mama yangu mzazi ambayo tangu nilikuwa miaka 3 alikuwa ananibeba katika kwaya. Yeye alikuwa anaimba kwaya huko nyumbani kwetu kijijini huko Same. Kwa hivyo mama yangu alikuwa anasukuma vile kile kipaji kikakua. Nilipokuja hapa Dar es Salaam kwa kweli nilikutana na dada mmoja anaitwa Josephine ambaye anaimba kwaya ya Mtakatifu Joseph. Mimi kawaida nilikuwa nakaa nyuma naimba kwa sababu nilikuwa ni mgeni hapa Tabata. Lakini Wakristo walikuwa wananiambia, mbona dada unaimba vizuri sana? Kwa nini usijiunge na kwaya? Basi siku moja nikajitafakari nikasema sauti ya watu na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Basi nilivyomuona Josephine nikamtafuta baada ya ibada, akaniambia uko sehemu sahihi, karibu tuimbe. Ndio nikajiunga mwaka 2009. Nashukuru Mungu pia aliweka furaha ndani yangu. Anayeimba vizuri anasali mara mbili. Kwa hivyo kama nipo kwenye sala kwa kutumia mfumo wa kuimba, mimi huwa naunganika direct na Mungu. Na kama nimemweka Yesu mbele yangu, kama Mungu yuko mbele yangu, niko na maserufi na makerubi na maserafi wakiwa wanaimba, basi najiona niko katikati yao na mimi naimba, ili kile ninachokiimba ni kama sala, Mungu aweze kunisikiliza, lakini Mungu aweze kupokea shukrani zangu.
Ndiyo Sara, Katikati ya makerubi na maserafi unajiona umeungana nao. Hakika Mungu akitaka ufanye kazi yake, anatuma ujumbe wake kama alivyofanya kwa Sara.
Njoni enyi mataifa, tumshangilie na tuimbe kwa furaha.
Familia ya Mvamba pamoja na kutumia muda mwingi katika uimbaji, lakini hawakwami katika majukumu yao ya shughuli za kawaida kwa ajili ya kipato cha kila siku. Betty Mvamba ni mama mpambanaji, mjasiriamali na MC. Kwenye ujasiriamali wa Betty, mkono wa Mvamba haukosekani. Anapambana kumsaidia mama wa watoto wake ili maisha yaendelee. Yeye na familia yake wanapata wapi muda wa kwenda kuimba kifamilia?
Kazi ya Mungu haikosi muda. Kazi ya Mungu haikosi muda. Na kwa kweli kabisa maajabu ya Mungu, mnajikuta mnapata muda wa kula, mnaandaa chakula kwa muda sahihi, mnafanya kila kitu kwa wakati sahihi, kwa sababu ni kazi ya Mungu. Ila ukijiendekeza ukisema tutakosa muda, na utakosa kweli. Najikuta tu, kwa mfano, nikupe mfano mzuri, Jumapili iliyopita hii, Dominika iliyopita, tulikuwa Oyster Bay. Tulienda kuinjilisha Oyster Bay na familia nzima, tuliondoka hapa nyumbani saa 10 alfajiri. Lakini tulikula. Hatukulala njaa, tunaandaa chakula, watoto wanafanya vizuri. Kwa hiyo kila kitu tunaenda kwa sababu tunasaidiana. Yeye anafanya hiki, mimi nafanya hiki. Tukija kwenye kupika, tukifika hapa tunashambulia. Yeye atakuwa anaandaa mboga, mimi niko jikoni naandalia watoto.
Na kweli haya?
Ndio. Ndio, ni kweli, ni kweli kabisa. Nafanya na yeye ni shahidi, anajua kwamba nafanya hivyo. Na ikifika muda saa nyingine kachoka, mbea kaa, mimi nitakaa nitapika, nitakula.
Mimi kwangu muda ni mali. Sina hata chembe ya kupoteza. Kwanza ninapoamka ile saa 11 asubuhi, cha kwanza naangalia ratiba yangu ya leo imekaje. Kama ni siku ya zoezi, najua kabisa kwamba lazima saa 11 niwe za zoezi. Na pia usisahau na watoto, watoto wangu pia ni wanakwaya. Lakini pamoja na kwamba watoto wangu ni wanakwaya, lakini pia wanasoma. Sipendi kupoteza muda wao kwa sababu ya kitu kingine.
Betty anawaambia nini wazazi na walezi katika kukuza vipaji vya watoto wao?
Mtoto wangu mmoja amekuwa ni mpiga ngoma kwa namna ya pekee, na katika hili naomba niliongeze sana kwa sisi wazazi. Kwa mfano huyu mtoto wa kwanza mimi sikuwa ninajua kabisa kwamba ana karama ya kipaji cha kupiga ngoma, lakini tangu amezaliwa alikuwa akikaa nje anachukua mangoma, mandoo anayaweka pale anapiga. Lakini sisi wazazi, sababu tulikuwa hatujui na hatujui kufuatilia karama za watoto, tulikuwa tunampiga sana, bwana acha, unatupigia kelele. Lakini ninakumbuka siku ambayo sitokaa niisahau. Siku moja tulikuwa kanisani tunaimba kwa yetu, piga ngoma hakuwepo. Kilichotokea na mtoto, kwa sababu alijua sisi tulikuwa tunamkataza nyumbani, mbaya zaidi siku hata sisi wazazi hatukuwepo kanisani, yeye alikuwepo. Alichokifanya ni aliruka akaenda kwenye benchi la ngoma. Alipopiga ngoma kila mtu kwenye kwaya alishangaa.
Mvamba katika msimamo wake katika uimbaji anatoa maoni yake na namna anavyosaidiana na mke wake.
Ni mimi namsaidia mtaji, na wakati mwingine ninapokuwa nyumbani namsaidia kwenye shughuli za kutengeneza hizo biashara zake, na yeye ananielekeza hiki nakifanya. Na wakati mwingine ninapokuwa nashindwa, badala ya mimi kuwa natengeneza, yeye anatengeneza, mimi napika kwa ajili ya watoto.
Naam, na hii ni safari ya wito wa uimbaji katika familia ya Mvamba, na wito huu unazidi kukua.